Ya hospitali ya kaunti ndogo ya Lupida, kaunti ya Busia imezidi kuongezeka baada ya wanawake waliokuwa wakijifungulia nyumbani sasa kufika kwa huduma hizi.
Na sababu yenyewe ni kuwa serikali ya kaunti ya Busia ilianza mfumo wa kuwazawadi kina mama wajawazito na kutumia wakunga kufanikisha hili.
Naam, Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Asubuhi na mapema katika hospitali hii ya Lupida, kina mama wajawazito wanazidi kumiminika hapa wakisindikizwa na wakunga, licha ya nafasi finyu iliyoko katika wadi za wale waliojifungua. Wakunga hawa pia wanazawadiwa kwa juhudi hizi.
Tunahudumiwa vizuri sana, tumepewa vitu mzuri mzuri hapa, besheni, pambas, mafuta.
Wamama wale huwa wanajifungulia nyumbani, kwa sasa mna risk maisha yenu sana.
Ni hatua iliyozaa matunda, kwani kufikia sasa takwimu za hospitali hii zinaashiria kuwa idadi ya kina mama waliojifungulia hapa kuanzia Januari mwaka huu ya 237 ni idadi ya juu ikilinganishwa na idadi sawa mwaka mzima wa 2024.
Whenever you bring a mother to deliver in a hospital, they are giving you an incentive. They are telling you thank you by giving you some bit of cash and other types of incentives. This has given morale to these CHPs to continue bringing mothers there.
Hapa juhudi hizi ni zaidi ya ukarimu, ni hatua muhimu za kuokoa maisha na kuleta mabadiliko katika jamii. Esther Amoit, mama ya watoto wanne, alijifungulia wanawe wawili nyumbani, ila hatari zilimlazimu kujifungulia wengine hospitalini.
Nikipata mwingine nitakuja hospitali, sababu hospitali iko na muhimu sana.
Unaweza zalisha mtu aanza kubleed mpaka ashindwe, alafu sasa unabeba mzigo, na mwenye amebaki na yeye hapo ajui chenye atafanya. Ukienda kuja kuita mama amelala kwa malazi, amekufa, damu imeisha.
From January up to now we have had 237. The mothers are coming and they're really encouraged when you give them that little thing that they can go with them, because as we can see the area, the most mothers are not well off.
Mbinu hiyo ya kuwazawadi wanawake wanaojifungulia katika vituo vya afya vya umma katika kaunti ya Busia inatarajiwa kuendelezwa katika vituo vya afya vya umma vyote katika kaunti hii ya Busia ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.